Kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo anatoa riziki, lakini pia anatoa wazo kwa binadamu ambaye sifa yetu kubwa ni kujisahau. So nilipopata wazo, unajua mimi ukirudisha miaka 5 tu 6 nyuma, nilikuwa ni machinga kabisa. Nilikuwa nafanya kazi zangu hapa Kariakoo, Tandika, Mbagala. Watu ambao nafanya nao kazi wananifahamu. So lakini tulikuwa haitutambui. Lakini pia ningechukua nafasi hii kushukuru serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuweka utaratibu ambao utafanya wafanyakazi wadogo wadogo hususan wa machinga watu wanatambulika, ambao utaratibu ni kuwekea kitambulisho ambacho kitamfanya kila mtu kutambulika kwa ni mfanyabiashara na kuacha ile mambo ya kubugudhiwa na vitu kama hivyo. So hicho ni kitu kikubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. So mimi kama Mtanzania mzalendo na kuguswa na hilo na kuangalia miaka 5 iliyopita nyuma nilikuwa ni machinga. Najua sio kila Mtanzania au sio kila machinga anaweza kuafford 20,000 kwa wakati. Mwingine anachukua muda, enda hata mwezi, kwa sababu mtu mwingine faida ujue. Kama mimi wakati nauza maji nilikuwa napata faida kwa siku labda 1900, 1800. Kwa hiyo imeki mpaka ije kuwa 20,000 inakuwa ni kipengele. Lakini wewe unatakiwa ulipe pango, ulipe hela umeme, nauli, usafiri. Lakini kuna wengine wanauza mifuko na vitu kama hivyo. So 20,000 ni hela ndogo ukiitazama tu, lakini kwa mtu mwingine ni bajeti yake ambayo inachukua muda sana. So nikasema basi at least basi nawezaje kuwasaidia ndugu zangu ambao walikuwa wanafanya kazi zamani au wengine ambao wako pale wanafanya kazi sasa hivi, tuwezaje kusaidiana kwa pamoja. So nikapata ile wazo nikasema at least basi nikianza hata na vitambulisho 200, kesho kutwa na Mungu akinijalia riziki nyingine basi ningepata hata 200 tena 500, 1000 kuliko kuwa kabisa. Nitajitahidi pale uwezo wangu utakapoishia, mkono wangu nitajikuna pale nitakapo mkono unapoishia. So nika wazo management yangu WCB wakasema ni wazo zuri pia. Namshukuru sana Mheshimiwa Msigwa, mkuu wa mawasiliano, pia akaniambia ni wazo zuri sana. So Mheshimiwa mkuu wa wilaya pia nadhani nikamwelekeza, akanipa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ilala. So akanipa mwongozo akasema basi ni vizuri, nadhani ni vizuri tukaenda kulifanya pale Kariakoo. So tukaja kuanza leo. Kariakoo, ukizungumza Kariakoo ni kama kitovu cha Dar es Salaam. Wa Makonde wapo hapa, Waruguru, Wachaga, kila mtu. So ni vizuri kitu chochote ukitaka kuanza nacho ambacho kinahusu wa machinga. Mimi nadhani Kariakoo kuna wengi. Kuna Manzese, kuna Tandika, kuna Mbagala, lakini Kariakoo kuna kuwa ni wengi kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati napiga mishe zangu najua kabisa kwamba sehemu ya kwenda ni Kariakoo. Jabu njoo nyuma. Kwa pale pia nilikuwa na shoot video ya ngoma yangu inaitwa Never Give Up.